Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, unaweza kuwa shahidi kwa kesi ya kunyongwa?
Masai, watu wameelewa kweli, hebu iseme.
Kuwa shahidi, mshahidi, sio zaidi ya hivyo, kwako zaidi kwa
Maka umesema kuwa zaidi. Unaweza kuwa shahidi.
bwana safari, hata unanisaidia hiyo maneno kwa sababu Kiswahili ni ngumu sana.
Bwana, kwa vile mi sitoi hukumu, itabidi tu nasema kile ambacho nilichokiona. Maana kama ni ukweli unasema ukweli, wanaohukumu ni wengine, hata Mwenyezi Mungu ataona. Kwa hiyo niko tayari mimi kwa upande wangu kusema kile nilicho.
Lakini kumbuka kauli yako ndio imetenganisha kifo na uhai wa huyu mtu.
Mtetee ndio inaenda kumaliza hiyo.
Sasa watajua wao wenyewe huko. Mimi nasema kile
Watajua wakati
Nasema tu
nilicho.
Kile ulichokishuhudia.
Bwana huyu kabaka, huyu kabaka kweli bwana. Sasa unaficha, ukificha ndo unakuwa muongo.
Dada anasema dada anasema ngumu.
Na Mungu hapendi uongo.
Eh.
Hata kama mtu kanyonga, sawa, nimemuona, lakini kwenda kumwambia kwamba kwa sababu nitakachokisema ndicho hicho kitakachofanyika.
na ukimwacha sisambi tena.
Anakuja kuua anayefuata kwenye
Kwa sababu sasa ni imani nyingine, mimi kwa imani yangu siwezi
Bwana, unajua kesi kama kesi kuna aina mbili tofauti. So mimi ni shahidi, niko mahakamani natoa ushahidi. Sijui kama huyu mtu atanyongwa au atauawa. Au sio bwana?
Nafurahi.
Kuna maana mimi kama shahidi nitatoa lile ambalo niliokuwa nalo na lile ambalo nimeliona katika macho yangu. Au sio?
Akinyongwa anasema ni bahati mbaya hiyo.
Mimi si niko mahakamani katika kunyongwa, na maana wakili mwenyewe nani, hakimu mwenyewe ndo anagonga jaji, anagonga
Lakini jamani tunakubaliana kuna kesi kabisa.
Na unajua kabisa yeye ameua.
Mwelekeo wa kunyongwa.
Kesi ambazo mtu unajua kabisa kesi ndugu yangu imekaa vibaya, huyu kama sio kunyongwa au kufungwa jela miaka mingapi, huwa tunajua.
lakini
Na kuna kesi za kawaida unajua kabisa hii kesi ya
Na ila ya kunyongwa.
Bana, wengine anasema
kulipisha fine bwana.
Ila ya kunyongwa
inadai
Huwezi
ushahidi
sidhani.
ukasema huwezi kujua.
na mimi ndio naweza nikajua, lakini kwamba sometime mimi mwenyewe kwamba nimejua na ushahidi nimeuona na nimemshuhudia na vifaa ambavyo ameulia mtu ambaye amemuua, nimemuona, mimi natoa ushahidi.
Umeona Kwa mfano tuseme aliyefanya huo unyama labda
Aha.
unamjua kabisa.
mjukuu wako,
Sasa mficha
aliyemfanyia unyama mtoto wako.
Ni mtoto wa sangasi yake kaka yake mjomba.
Damu
Utatoa ushahidi kwa sababu huwezi kumfichia. Unajua unapoficha maradhi vile vile sio vizuri, kwa sababu kashamfanyia unyama ndugu yake, wote ni ndugu zako. Ehe, na lazima utatoa ushahidi huyu amfanyia unyama mwenzie. Huwezi kumnyamazia.
Na hata ananyongwa.
Kwa hiyo hata kama unaambiwa kwamba ukisema hivyo anaenda kunyongwa.
Na nyongo hiyo mwenzie mfanyia unyama kwa
Eti hiyo.
Sawa kabisa. Sawa.
Dada, mbona unasikitika?
We.
Eti
Bwana
Dawa moto ni moto.
mama anakuambia dawa ya moto ni moto.
Sasa wewe huko wakati huko hapa nakuona kabisa.
Eti
Swala zito hilo.
Anasema mimi sipo.
kwanza
Namwachia Mungu.
Naomba mmuulize atachukua hatua gani.
dada kwanza kaanza kusikitika. Wewe unachukua hatua gani?
Kwa kweli mimi yani nilivyo sitatoa ushahidi wowote, yani namwachia Mungu.
Unachukua hatua gani?
Sasa ndio tunataka sasa.
Ngoja.
Najua kabisa umeua, lakini kuwa shahidi wa kuua na mimi ukanyongwa. Kitendo kile cha kunyongwa, kwa sababu ni kama umerudisha kisasi kwamba lazima afanyiwe kile kitu, mimi
Sasa pale una
Eti mimi sitakuwepo.
namwachia Mungu, sikamnyonga bwana.
we
Swala zito hilo.
Inategemea yule kaua unaona, lakini yule anauawa huoni. Bora hivi.
Hapana, siwezi mimi tena nikamwambia naye auwe, hapana.
hata kama uliona
mimi sitoi hukumu.
Hata kama nimeona nitafanyaje?
Mimi natoa hukumu, mimi natoa ushahidi.
unasema
Wewe unatoa ushahidi.
Hata kama ni ndugu yangu, maana hicho kitendo nimewahi
Mimi natoa ushahidi.
Utajua utoa ushahidi.
fanyiwa sisi wenyewe, mtu kamfanyia mtu miezi iliyopita hapa hapa, akaenda kuchukua mafuta hata akampa muuni akamwaga petroli. Lakini swala hilo watu walifika tu mahali wenye imani zao wakaomba, na kweli Mungu alichokifanya akafanya mipango yake, yule mtu ameshakufa, ila kaangamiza familia ya watu watano, kawachoma moto hapa Kiwarani.
we
Lakini yote hiyo tulimwachia Mungu, watu waliomba kwa imani zao, lakini kwamba eti nikatoa ushahidi naye afanyiwe hichi kitu, hapana.
leo naingia kwenye mambo ya singolio.
Singolio ni
Singolio sio mambo ile ya kucheka, tunaenda kwenye singolio.
single.
Singolio yani muziki kama namaanisha kwamba tunaenda studio kumtazama PMC, alafu tutakuja pasi na pasi hapo.
Maneno ya Kimasai hayo.
Yeah, P the MC, Minibuzz. Uh-huh. Yeah. Yeah.
Ikitokea kuna kesi ya mtuhumiwa kunyongwa, alafu mimi ndo shahidi namba moja, wala sitosita, nitajibu mahakamani kwa kuzingatia kosa limefanywa namna gani. Najua ni maswala kisheria, lakini kiutu inabidi kuzingatia, maana akishahukumiwa jinsi nitakavyojisikia, kama vile kifo chake na mimi nimechangia. Sijui kosa liwe baya namna gani mpaka nione kwamba huyu hafai kurudi mtaani. Kama bahati mbaya lazima nimtetee, wala upande wa mshtaki itabidi wanisamee.
Naona vile inadundika singolio.
Nimeona singolio.
Ndio ujue kama PCMC ni matata sana, inasimuka watu wanapenda hiyo muziki endelee, sema inakatisa kwa sababu bado inaendelea.
Ni singolio. Mada
Twende basi kwenye mada yetu bana we.
Tanzania sheria ya kunyonga haipo, lakini wanaweza kuhukumu watu kunyongwa, lakini sijasikia kama mtu nani alinyongwa. Lakini watu wana kifungo cha maisha wanakaa huko mpaka wanapotea.
Sasa kama haiko hiyo sheria, wewe unatamani ikuje eti?
Na ikiwekwa tutatoa ushahidi watu wanyongwe.
Ndio.
Itabidi ifanyike hivyo kwa sababu mimi naona katika hili swala la kunyongwa, kama kweli anathibitika kweli, ni muhimu, kwa sababu wakati mwingine naona kama wanawanusuru wengine, kwamba akifanyiwa vile akifa huenda ungemnusuru wa nyuma yako ambaye angefanyiwa labda haya mengine.
Unaona? Natoromosa abiria alafu mada yetu inaendelea kama kawaida. Tunasaa toromosa abiria, mada yetu inaendelea kama kawaida. Hapa makati ya kufunga tu, si ndio? Sababu niona watu kila mmoja inekwepa. Anasema
Kuna ambao wamesema wanatoa ushahidi kama
anatoa, lakini anasunguluka, alafu mmoja ndo anamaliza akasema ikinyongwa hiyo inakuisilia mbali, itatoka tu hiyo.
Itaisha.
Mzee hapa akasema si basi tu wanamalizana naye tu, alafu basi kama ni mtu anafanya makosa basi imetoka.
Na kuna yule anasema yeye hataki, anamwachia Mungu.
Anasema hiyo hapana.
Hataki ushahidi.
Ikitokea hiyo basi anamuombea yaende kule basi. Kama na wewe uko mbali hapo, andika kwenye ukurasa wetu wa Facebook hapo kama wewe unakubali kutoa ushahidi kwa mtu ambaye unajua kabisa huyu hapa roho inaenda kuacha mwili. Unatoa ushahidi, andika hapo. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, tazama hapo hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Tunaweka ramani yetu hapo kama kawaida. Unaenda Instagram unatazama kule, unakuta unaandika Minibuzz Tanzania, unatupata, si ndio?
Yep.
Anatupa maneno yake pale. Namwachia Farida, ati Farida hapa malizia kipande.
Nishakuonya, unajua Masai. Tukaangalia basi kujua nini ambacho tunakwenda kujadili kesho.
Mambo mambo Tanzania, ni muda wa Buzz Pop tena, na mada yetu ya kesho inasema, je, mienendo ya wasanii inafaa kuigwa na jamii yetu? Twende mtaani tupate maoni zaidi.
Yanafaa, mengine hayafai.
Ni baadhi, sio wote.
Kuna wasanii wengine matendo yao mazuri, kuna wasanii wengine matendo yao sio mazuri. Kwa hiyo yule anayefanya matendo mazuri unaweza ukamwiga.
Mimi ningependa mwanangu awe katika kizazi labda cha kwenda kuimba dini.
Leni huku na huku mtu anatoboa afu na ile afu sasa unapata elimisha nini? Afu unapanda jukwani wa sasa unaelimisha nini?
Unaweza kumkuta kama alivyo msanii, unaweza kumkuta yuko vizuri, yuko safi yani. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukaiga uwe safi.
Unaweza kumkuta kama leo anavaa nguo fupi ambazo hazistahili. Na ndio maana wengine wanakuwa wanafungiwa.
Haya, Masai, wewe una lolote?
Ndio. Na dulisha tena kwenye mtandao ile ya jamii. Tembelea Bongo 5 soma habari, na ukisoma habari makati unafurahia habari hiyo, inakufundisha kama unajua nchi yako inaenda namna gani na dunia inashughulika namna gani. Kipindi yetu Amini Basi iko hapo hapo. Unatazama kipindi yetu hapo Bongo 5. Na ukitoka hapo unaenda YouTube unaandika Minibuzz Tanzania Ingaraidu, hapo utaona kipindi yetu bila matatizo. Kwa leo mimi na Farida tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.
Ngaraidwa. Minibuzz, toa hoja.